Barabara kabisa. Mchezo wa kwanza ni kati ya Ichenjezya na Inspire ambayo umemalizika kwenye uwanja wa CCM Vwawa hapa, mashindano ya Uhondo Super Cup yakiwa ndo kwanza yanaanza. Mwalimu, tumeona mchezo umechezwa. Kwanza jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Macrin Mwang'amba, ni kama meneja, nimemwakilisha mwalimu.
Nimeona mchezo wa kwanza mmeweza kutawaliwa sana na Inspire, lakini mmeondoka na ushindi. Unadhani mlitumia mbinu gani ili kuweza kuwamudu hawa Inspire?
Hizo ni technique tu za kimichezo ambazo zipo, lakini kulingana tu na uzoefu labda wachezaji wangu wameweza kutumia zile nafasi walizozipata ndio tukapata magoli hayo. Japokuwa wameweza kukosa goli nyingi sana. Nafikiri mwalimu ameshaona mapungufu yako wapi, tutafanyia kazi. Nafikiri mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi.
Ni mwalimu wa Ichenjezya au meneja wa Ichenjezya ambaye amezungumzia mchezo wa leo, ameondoka na pointi tatu muhimu. Ligi inaendelea, unadhani nini kitajiri? Hapa nina mwalimu wa Inspire FC ambaye amefungwa goli 2-1. Mwalimu, karibu sana, jina lako nani?
Naitwa Teli Daniel Yambilo.
Ndio, umeweza kupoteza mchezo wa kwanza wa ufunguzi katika michuano ya Uhondo Super Cup. Kwa mara ya kwanza kabisa wewe ndio unafungua na pointi tatu umepokonywa mkononi. Licha ya kuonyesha mchezo mzuri uwanjani, unadhani tatizo lilikuwa wapi kwa wachezaji wako?
Kulikuwa na matatizo mawili makubwa. Tatizo la kwanza concentration ya washambuliaji wangu, maana wameweza nafasi tumetengeneza, ila tatizo lilikuwa zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli ndio lilikuwa tatizo. Lakini kwenye safu ya ulinzi tuliruhusu mipira mingi ambayo ilikuwa inadondoka nyuma yetu, ambayo nadhani ndio iliyotuathiri. Tulishindwa kuwin mipira ya vichwa ambayo ikadondoka nyuma yetu kama goli la kwanza. Nadhani hata goli la pili na kuna baadhi ya mpira walitukosa kwa sababu ilidondoka nyuma yetu, washambuliaji wakawa wako one against one wakakosa.
Pointi tatu unazipoteza mchezo wa kwanza, tutegemee nini mchezo unaofuata?
Na nadhani Mungu akipenda, maana nina siku moja zaidi ya kujiandaa kidogo maandalizi ya huu mchezo, kwa sababu nilikuwa na mechi ya ligi ya mkoa siku mbili zilizo, siku moja iliyopita, yani nimepumzika jana, ikabidi leo nicheze, lakini kwa sababu nina nafasi ya kurekebisha makosa, naamini tutafanya vizuri mechi inayofuata.
Asante. Hao ni walimu ambao wamezungumzia michezo iliyomalizika hapa kati ya Ichenjezya FC, Ichenjezya Boys FC pamoja na Inspire. Mchezo wa kwanza umemalizika leo hapa uwanja wa CCM Vwawa kwa matokeo ya 2-1.